Simba inakwenda kwa klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Huwezi kukosa kumzungumzia Mohamed Dewji. Mafanikio yote aliyopata Simba yalianzia kwake. Na siku zote kwa nini tunalikubali hili na kumkubali? Kwa sababu tunaamini mpira ni pesa. Bila pesa huwezi kuendesha nini? Mpira. Nasi tunaamini Mohamed Dewji. Jana umemsikia mwenyekiti Murtaza Mangungu anazungumzia, anasema si mwekezaji tu, bali anaonyesha ujasiri wake na mapenzi yake juu ya klabu ya nini? Ya Simba. Maana yake mwenyekiti Murtaza Mangungu anajua umuhimu na uwepo mkubwa wa Mohamed Dewji ndani ya Simba Sports. Na ndio maana nikasema kilichopo kwenye Simba ni tofauti ya mitazamo tu. Leo hakuna mwana Simba wa dhati kabisa kujitolea ndani ya moyo wake asiyejua mchango wa Mohamed Dewji. Hayupo. Ukimwona huyo ana matatizo katika focus, ana matatizo katika mtazamo, ana matatizo katika mindset zake. Sio? Kwa hiyo Mohamed Dewji ubora wake utabaki uko pale pale. Kikubwa unaendelea kumwombea, na hivi sasa kwa taarifa zake amerejea. Kikubwa ni kumpa nguvu, kumpa support ili kuhakikisha kwamba zile dhamira na yale matakwa ambayo alizungumza, ana pointi 7 ambazo kutaka kuisimamia Simba Sports anakwenda kutimiliza.